So it's clear here today that our brothers from another mother wants to join the fight. Ndugu zetu kutoka nchi ya Uganda, that is 256, they have decided to join the fight. Wameamua kuingia kwenye vita ambavyo haviwahusu tuseme, ambapo General Muhoozi ambaye ni mtoto wa rais pale ndani ya Uganda ameweza kutoa kauli yake leo asubuhi na kusema kwamba endapo Mwamerika atajitoa ama vile ambavyo Mwamerika anaenda kujitoa kwenye hivi vita, basi yeye kama ambaye anaongoza jeshi la ndani ya Uganda ataweza kusaidia Israeli ili mradi waweze kumpiga Mwirani. Na vile vile pia akasema kwamba endapo nchi ya Uganda itasaidia Muisraeli ili kumpiga Muiran, na pale ambapo Muiran atataka kushambulia nchi ya Uganda, basi kama nchi ya Uganda wamejihami kwa makombora yao na wamejihami kwa missiles zao na wamejihami vizuri kwa vifaa vyao kutengua yale mabomu yote ama kutengua vifurushi vyote vya mabomu ambavyo vitakuwa vinarushwa kutoka nchini Iran. So that is the information that we got it here. We really decided to keep it so that we can assure whether it's it the truth that General Muhoozi is the one who spoke this, and we came to realize that he is the one that he typed this on Twitter first, na bado vile vile akazungumzia kwenye mitandao mingine ya kijamii, na alipoulizwa akasema kwamba he is serious about it, kwa sababu yeye asema kwamba jeshi lake ama jeshi la nchi ya Uganda ni jeshi ambalo limejihami na ni jeshi ambalo haliogopi na ni jeshi ambalo limejitolea kwa vita kwa njia yoyote ile.
We've been talking about cooperation in terms of military industries, intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses.
Ndio maana yasema haogopi mtu yoyote.
These are some of the areas that we have been discussing
So ladies and gentlemen, I just want to discuss this thing because mimi tayari sielewi, kwa sababu sioni kama hapa mashariki mwa Afrika sijui, lakini but I don't think if kuna nchi ambayo inaweza fika kiwango cha kwamba tunaweza tukapigana vita vya kimataifa, especially vita ambavyo vinatumia missiles, vita ambavyo vinatumia nuclear, vita ambavyo vinatumia beza, vita ambavyo vinatumia makombora ya angani, vita yani sidhani kama tumefika hapo.
with our counterparts here, and the discussions have been fruitful. We have been talking about joint training. We have been talking about cooperation in terms of military industries. We've been talking about intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses.
Sasa kumuona mtoto wa rais wa nchi ya Uganda anajitoa kimasomaso na kusema kwamba yeye yuko tayari kupigana na hivi vita ni jambo la kushangaza kikweli kabisa, ni jambo la kushtua kikweli.
So these are some of the areas that we have been discussing with our counterparts here, and the discussions have been fruitful. We've been talking about joint training.
Lakini vile vile pia ifahamike kwamba endapo ni ukweli, though mimi niko 0% ya kwamba hakuna kitu kama hiyo ya kwamba anaweza akapigana na vita ndani ya Iran.
Talking about cooperation in terms of military industries. We have been talking about intelligence sharing.
I don't think so, but let's assume that it's true.
We have been talking about sending
To assume ya kwamba ni ukweli na itokee ukweli, do you know what's going to happen?
our personnel here to undertake different courses.
Nadhani kitu gani ambacho kitafanyika? Automatically majirani zake pia wataumia, ama majirani zake pia wataingiliwa kwenye hivi vita, ama wataingiliwa kwenye vita ambavyo haviwahusu kabisa, ikizingatiwa kwamba nchi kama ya Kenya, nchi kama ya Tanzania, okay, nchi kama ya Kenya iko na kambi za wanajeshi wa nchi ya Marekani, lakini nchi ya Tanzania haina kambi za majeshi wa nchi ya Marekani.
These are some of the areas that we have been discussing with our counterparts here, and the discussions have been fruitful. We've been talking about joint training. We have been talking about cooperation in terms of
So automatically nchi ya Kenya itakuwa affected, kwa sababu endapo Muiran atataka kupiga ndani ya Uganda, basi ataangalia zile kambi ambazo ni kambi za wanajeshi ambao ni wanajeshi kutoka nchi ya wapi?
military industries. We've been talking about intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses.
Nchi ya Amerika. Hivyo basi zitaangaliwa zile nchi ambazo zimezunguka Uganda pale, iangalie ni nchi gani ambayo iko na kambi za majeshi ya Amerika, na Kenya itakuwa mojawapo ambayo itafanya nini?
These are some of the areas that we have been discussing with our counterparts here. And the discussions have been fruitful. We have been talking about joint training.
Itatandikwa pia vile vile. Na sio hiyo peke yake, wataangalia miundombinu kama vile ubalozi wa serikali za nchi ya Amerika ama ubalozi wa Amerika ndani ya hizi nchi ambazo tuko nazo hapa, that is Kenya, Uganda, Tanzania, zote hizi ni nchi gani ambayo iko na mabalozi wa Amerika?
We have been talking about cooperation in terms of military industries. We have been talking about intelligence sharing. We have been talking about sending
Nchi zote tayari hapa Afrika ama East Africa ziko na ubalozi wa Amerika, so automatically tayari watataka kupiga huko pia.
our personnel here to undertake different courses. So these are some of the areas that we have been discussing
That's understandable. Sio hivyo peke yake, tukumbuke masuala mazima ya airport, kwa sababu itakuwa missiles zinapigwa juu ya anga, na Kenya, Uganda, Tanzania hawa ni majirani ya kwamba hata geographical pia zao ni za ujirani, so automatically pia juu kutakuwa covered, kutakuwa ndege pia hakuna ruhusa ndege kuingia na ndege kutoka.
with our counterparts here. And the discussions have been fruitful. We have been talking about joint training. We have been talking about cooperation in terms of
Masuala mazima ya mafuta, mafuta itakuwa kusafirisha itakuwa ni ngumu pia tayari.
military industries. We have been talking about intelligence sharing.
So definitely huyu jamaa anaongea tu pumbavu.
We have been talking about sending
Bila kufikiria, anaongea tu akiongea akijidha, yani you know that he's speaking as if he is the one that is going to make all this decision, ama he is the one that is going to be affected.
Our personnel here take different courses. So these are some of the areas that we have been discussing with our counterparts here, and the discussions have been fruitful.
If it's anything bad, is the one that is going to be affected in any way, that either positive way or negative way.
We have been talking about joint training.
Lakini mwisho wa siku kuna kitu hajui ya kwamba kuna watu zaidi sana ambao wanaweza akaumia na kauli zake.
We have been talking about
Juzi tu niliweza kuona kwamba nchi ya Kenya iliweza kusifiwa baada ya kwamba imekashifu mashambulizi ambayo yalitekelezwa na nchi ya Iran ndani ya Israeli, na baada ya kwamba William Samoei Ruto kukashifu kile kitendo, aliweza kusifiwa na nchi ya Israel pamoja na nchi ya Marekani, ambapo Ruto alionekana kwamba ni shujaa au kwa sababu ameweza kukashifu kitendo ambacho ni kiovu.
cooperation in terms of military industries. We have been talking intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses. So these are some of the areas that we have been
Hatukatai kabisa, amefanya vizuri Rais Ruto, rais wa Kenya, kukashifu kitendo kama kile, lakini pia vile vile tunatarajia ya kwamba rais huyu huyu aweze kukashifu vitendo vingine duniani ambavyo vinafanyika sehemu tofauti tofauti ambavyo sio vitendo vya kibinadamu, endapo vinafanyika nchini mwake ama nchi nyingine.
with our counterparts here, and the discussions have been talking about joint training. We have been talking about cooperation in terms of military industries.
Tukiangalia nchi ya Kenya tayari ni nchi ambayo tayari vitendo vya unyama vimefanyika, na vitendo hivi vya unyama ambavyo vimefanyika, sometime pia unaja kunasikia baada ya kwamba documentary imetoka, unakuja unaona huyu rais amehusika kwa njia moja ama nyingine, ama uongozi wa serikali ambao rais anaiongoza umehusika kwa njia moja ama nyingine, na utatarajia kwamba rais yule aweze kusimama na kukashifu kitendo kile, lakini hatokashifu.
Been talking about intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses. So these are some of the areas that we have been discussing with our counterparts. Discussions have fruitful. We have been talking about joint training.
Lakini leo unasikia kwamba kuna mabomu yamepiga watoto wa shule ndani ya Israel, kuna mabomu yamepiga watoto wa shule ndani ya Pakistan.
We have been talking about cooperation in terms of
Mtu anasimama na anajaribu kukashifu. Ni sawa, tuseme si sawa, it's okay, but mabomu yakipigwa Gaza pia tuna expect rais pia kama huyu ambaye anasimama sana kukashifu pia vile vile asimame na akashifu kana kwa ukali zaidi, because hizi ni vitu ambavyo zinafanyika dunia nzima na sio sehemu moja peke yake.
military industries. We've been talking about intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses. So these are some of the areas that we have been discussing
Si mtu akashifu kwa sababu anataka kumplease ama anataka kibaraka wake amuone ya kwamba yes, huyu yuko kwangu huyu.
with our counterparts here, and the discussions have been fruitful. We have been talking about joint training.
You know, there's that one like kwamba kuna rais fulani anataka kukashifu jambo fulani ili aonekane ya kwamba yeye ni mfuasi wa nchi fulani.
We have been talking about
So Amerika yeye yuko ile time yuko vile kwamba anataka kutafuta mtu ambaye atamsupport ili amuone kama rafiki yake.
cooperation in terms of military industries.
So automatical marais wa mashariki wa Afrika hapa wengi wao watajipendekeza kwa Amerika ili mradi wafaidike kwa njia moja ama nyingine ile, ikiwemo William Samoei Ruto vile ambavyo amejionyesha kwamba anamkataa Iran na anasifia nchi fulani, na vile vile pia baadaye kuja kuonekana kwamba hataki unafiki ambao alikuja na kukashifu vita vyote na kusema vita hivi viweze kuisha haraka wepesi sana, kwa sababu vinasababisha miundombinu kuharibika dunia nzima, sio sehemu za Uarabuni peke yake, dunia nzima.
We have been talking about intelligence sharing. We have been talking about sending our personnel here to undertake different courses. So these are some of the areas that we have been discussing with our counterparts here, and the discussions have been fruitful. We have been talking about joint training. We have been talking about cooperation in terms of
Kwa sasa ukisikia Trump kwa sahii anasema mazungumzo yanaendelea ili nchi hizi ziweze kumaliza hivi vita.
military industries. We have been talking about intelligence sharing.
Alafu ukiangalia Iran mwenyewe pia anasema hakuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea.
We have been talking about sending
Trump naye anasema kwamba wa Iran walitaka kwamba yeye Trump aweze kuwa kiongozi wa Uislamu ndani ya Iran, wakati ni vitu vya kipumbavu ambavyo anaongea, lakini mimi nasema kwamba it is what it is.
our personnel here to undertake different courses. So these are some of the areas that we've been discussing with our counterparts. Joint training, military.